Tumeishia pale Sister amekutana na mfalme na moja kwa moja mfalme akamuuliza swali, Sister, kwa nini umeshindwa kuniachia zawadi yangu kwa wajumbe wangu ukataka kunisubiri mpaka mimi niwepo? Ila cha ajabu Sister hakumjibu mfalme swali lake, bali yeye ndio akamwambia mfalme, natakiwa nijue kwanza kama wewe ndio mfalme halali wa kusini, hivyo unatakiwa ujibu maswali yangu. Jopo zima la ufalme walishtuka kusikia hivyo na wakashangaa sana, Sister anapata wapi ujasiri? Anaulizwa swali na hajajibu, bali yeye ndio anataka ajibiwe swali lake. Ila cha ajabu mfalme hakukasirika wala nini, alicheka tu na akasema, hamna shida mtumishi wa Bwana, uliza maswali yako. Jopo zima la ufalme walishangaa kuona busara na hekima alizonazo mfalme wao. Hata Sister hakutegemea angejibiwa kwa hekima na furaha kama vile tena mbele ya viongozi wenzake. Angekuwa mfalme mwingine angetaka kuonyesha mamlaka na nguvu alizonazo, ila mfalme yule hakutaka kufanya vile. Kasi haraka Sister akamuuliza mfalme yule swali la kwanza. Mtawa alisimama mbele ya mfalme, macho yake yakimulika nuru ya kitabu cha kichawi mkononi. Aliinua kitabu juu na sauti ya kustaajabisha ikasikika kutoka kwenye kurasa. Yule tu mwenye hekima ya kweli ndiye mwenye haki ya kujua siri iliyofichwa. Mtawa, waulize maswali matatu ya maarifa. Sister akasema kwa sauti ya utulivu lakini yenye mamlaka. Swali la kwanza, e mfalme, ni kitu gani kina nguvu kupita upanga mkali, lakini hakikatwi? Kinaweza kuwa, lakini hakiwezi kuguswa. Mfalme alitulia kwa sekunde chache, kisha akajibu, ni neno. Neno linaweza kuvunja moyo, kuchochea vita au kuponya roho, lakini huwezi kuligusa kwa mkono. Kitabu kikamulika taa ya bluu ya nuru. Mtawa akatabasamu. Swali la pili, ni kitu gani mtu akiwa nacho hawakithamini, lakini akikikosa hulia na kukitafuta kwa bidii? Mfalme akanyanyua macho yake polepole, akasema, ni amani. Watu wengi hawathamini amani hadi inapopotea, ndipo wanaelewa uzito wake. Kitabu kikatoa sauti ya kengele nyororo, kikageuka ukurasa chenyewe. Swali la tatu, e mfalme wa hekima, ni kitu gani huwa chetu sote, lakini hakimilikiwi na mtu yeyote, na kila mtu anakitumia kila siku bila hata kufikiria? Mfalme akasogea mbele kidogo, akasema kwa upole, ni wakati. Hakuna anayeweza kuumiliki, lakini kila mtu ana nafasi ya kuutumia. Kitabu kikafunga kurasa zake zenyewe, kikatoa mwanga wa dhahabu, na sauti yake ikasema, mfalme wa kweli, hekima imeonekana. Njia ya siri sasa iko wazi. Baada ya Sister kuuliza maswali yake na kujibiwa sahihi tena kwa hekima na nidhamu, aliona moja kwa moja huyu ndio mfalme aliyetumwa kwake. Sister akapiga goti na kumwambia, mtukufu mfalme, nina zawadi yako niliagizwa niifikishe kwako, ambayo kwa hakika itakusaidia katika ufalme wako. Mfalme yule akauliza, zawadi gani hiyo Sister? Sister akafungua kitambaa chake na kwa miujiza kikatokea kitabu kile cha ajabu, kitabu ambacho kinaweza kufanya mambo makubwa sana. Kinaweza kutabiri hata mambo yanayokuja. Kina elimu sana ya vitu vingi ambavyo mtu mwenye hekima anaweza kukitumia kufanya mazuri. Mfalme akakabidhiwa kitabu kile. Ile mfalme yule kukishika tu kitabu kile, ghafla rangi ya kitabu ikabadilika na kuwa nyeupe tupu. Ilikuwa ni rangi nyeupe sana na ambayo ukikiangalia sana unaweza kuumizwa macho. Kumbuka kitabu kilimwambia Sister siku za nyuma, nikifika kwa mfalme sahihi kuna ishara utaiona. Moja kwa moja Sister akaona hii ndiyo ile ishara ambayo kitabu kilimwambia. Sister akamwambia mfalme, hatima yangu imekamilika baada ya kuleta kitabu hiki, naomba ruhusa niweze kuondoka. Mfalme akamwambia Sister, jioni imeshafika, ni bora uondoke asubuhi leo upumzike, kesho ndio uende. Halafu pia na mazungumzo na wewe, kama hutajali tuongee baadaye. Sister kweli kuangalia anaona giza limeanza kuingia, basi akasema hamna shida, nutaondoka kesho baada ya chakula, tutaongea kitu unachotaka kuniambai. Kweli baadaye wakapata chakula pamoja na mfalme. Kwenye meza kukikuwa na watu 8 ambao ni mfalme mwenyewe, Sister pamoja na watoto 4 wa mfalme. Watoto hao wa kiume ni mapacha wawili ambao wana umri wa miaka 25 na mmoja ni wa kike ana umri wa miaka 6, ila kwa bahati mbaya wake zake mote na mfalme ameahafariki, hivyo hana mke. Mfalme alikuwa amezeeka sana, ana umri zaidi ya miaka 70, hivyo hata miaka ya kuongoza alibakiza michache. Hapo wanakula chakula pamoja, Sister akagundua tabia za wale watoto wa falme haraka tu. Sababu pindi walipokuwa wanakula, mfanyakazi mmoja ya ufalme alisahau kutenga chumvi. Ile moja ya mtoto wa mfalme anakuka akaangalia mezani, chumvi haikuwepo. Alimgombeza sana yule mfanyakazi, na mtoto yule mwingine alimtuliza hasira mwenzake, ila akamwambia baba yake, hawa wafanyakazi inabidi wafukuzwe, kila siku wanafanya makosa mezani.
Baba, hatuwezi kuvumilia hali kama hii, haya ni makusudi, kila siku lazima kitu kipungue mezani. Akaenda moja kwa moja jikoni na kuchukua chumvi na kuleta. Ni tukio dogo sana, ila sister akajifunza kitu. Baada ya chakula mfalme akamfuata chumbani sister. Muda ulikuwa umeenda sana, ila mfalme akamwambia sister, mtumishi wa Mungu, naomba unisaidie kitu. Najua wewe ni mtu mzuri na ndio mtu ninayeweza kukutegema, kitabu pekee hakitaweza kunisaidia. Sister akashangaa, unamaanisha nini mfalme? Mfalme yule akasema, sister, mimi na umri mchache sana wa kuishi hapa, nitakufa, ila nataka niondoke nikiwa nimewacha ufalme wangu kwa mtoto sahihi. Kama ulivyowaona watoto wangu ndio hao watatu, kati yao mmoja tu ndio anatakiwa kumiliki ufalme huu. Naomba unisaidie kumtafuta mtoto sahihi ambaye atamiliki falme yangu. Sister akasema, kwa nini mimi nikusaidie kutafuta? Si unatakiwa kumtafuta wewe mfalme? Mfalme akasema, sitaweza kufanya hivyo, kwanza umri wangu umeenda sana, pili mimi nawaona wote wapo sawa tu, huenda wewe utaona utofauti sababu hujaishi nao. Ningeweza kumwomba mtu mwingine yeyote, ila wengi viongozi wana ukaribu na hawa watoto, wanaweza hata kupewa rushwa na hawa watoto, ila mimi najua utu una thamani sana kwako kuliko pesa. Sister akasema, sawa, hamna shida mfalme, nitakusaidia kumtafuta mfalme sahihi. Ila kwanza sister akauliza, nimesikia una watoto wanne ila mmoja sikumuona, yeye yuko wapi? Mfalme akasema, mmoja huwa anapenda kujifungia sana chumbani kwake, huwa hapendi kabisa kuchangamana na watu, nitamtaarifu ujio wake ili uende kumsalimia. Sister akasema, sawa, hamna shida. Basi mfalme akaondoka chumbani mule. Sister amebaki chumbani akifikiria atafanya kitu gani kugundua tabia za watoto wa mfalme. Tukio la kwanza akagundua wale mapacha, mmoja ana hasira sana, kitu kidogo anaweza kukasirika haraka, sababu aliona lile tukio dogo yula chumvi, jinsi mtoto yule alivyokasirika. Mtoto wa pili ambaye ni pacha mwenzake, yeye hana hasira ila anapenda kufanya kitu chochote kwa madaraka yake. Sister akakumbuka tukio lile lile la chumvi, mtoto yule alimuomba baba yake awatimue kazi wafanyakazi wote walioandaa kile chakula. Sister akakumbuka mtoto yule watatu wa kike ambaye ni mdogo, yeye hakuongea chochote bali alienda jikoni akawaletea chumvi. Angeweza kumtuma mfanyakazi yule ila akaona bora afate. Sister aligundua kuwa mtoto yule aliwaza huenda angemtuma mfanyakazi yule angeketa kisha angeanza kulaumiwa sana na kaka zake, hivyo kufata yeye asingelaumiwa sababu kosa sio lake. Sister akapata funzo kwa tukio dogo tu ambalo kwa macho ya kawaida huwei kuliona. Sister akasema hapa inabidi niwajue vizuri hawa watoto wa kifalme ili nchi hii iwe mikono salama. Je, unadhani sister atawatega watoto wale wa mfalme kwa mitego gani ili amjue mfalme gani ndiyo mfalme sahihi? Je, wandhani yule mtoto ambaye hapendi kuongea na watu atawezana na sister au la? Basi usiache kunifollow na kuandika episode 9. Pia usisahau kusubscribe YouTube yangu uwe wa kwanza kupata stori zangu. Asante sana, naitwa Montero.
Je, unadhani itakuwaje kule mbele? Tufuatilie YouTube at Montero TV, pia subscribe uwe wa kwanza kulata series zetu. Na wapenda.